Is nice. Kwanza niseme mimi nimebahatika sana kuonana na Drama Brothers ya nao kama brother hapo Melanie ndo nimeonana naye sasa hivi. Jana tulikuwa pamoja. Jana sikumuona. Brother hapa ndo nilimwona jana, lakini pia tukubahatika. Tuliachana hotelini, sijui akaenda hoteli yake, sisi tukaenda hoteli nyingine. About Drama tuko kwenye gari tumesha arrange, lakini pia nilijaribu kumuomba kama atakuwa na producer amuombe, nimekwambia amlete pale tulipofikia hotelini. Sisi kama wasanii ni vyema tukakaa, kila msanii akafanya kazi na favorite wake na kila msanii akafanya kazi na mtu ambaye ataona atamatch naye. Cause sisi tupo nahisi kama siku 5 hapa tuna stay. Jumatatu ndio tunaondoka, kwa bado tupo, kwa kuna nafasi ya kufanya kitu. Kama kutakuwa na msanii atakuwa na haraka wa ngoma au haraka wa hiyo nyimbo, na hizo siku tutakuwa na mpangilio mzuri, pia tunaweza tukashoot video. By the way, mimi nishaanza kuandika nyimbo na Drama. Drama. Nikifika tu tukitoka hapa kuna kichonga ndio kushoot, tukimaliza tunakutana pale tunaanza kurecord. By the way, so nice wasanii wengine pia kuna Dayoo kina Mr Blue hapo brother, kuna brother pale, kuna brother, kuna brother. Sisi sote ni wasanii na sisi wote lengo letu ni tukue kimziki na tuinuane. Kwa hiyo kama yote atakuwa anahisi kuna nafasi ya yeye kushirikiana na mwenzie, mimi nahisi sio tu kwa Warundi, ni hata sisi wenyewe wa Tanzania inapokuwa kuna sehemu kuna studio na kuna wasanii tofauti tofauti, kinapatikana kitu. Inawezekana wakashangaa for the first time nikapata nyimbo na kakaangu Babylon Busy. Mimi sikuwahi kufanya hii nyimbo. Kwa inawezekana leo kupitia Burundi, kupitia show ya Drama-T ikatukutanisha mimi na Babylon Busy katika track moja. Inawezekana Melanin akapenda kufanya kazi na Dayoo, tukafanya kazi na Dayoo. Inawezekana brother akatamani tufanye kazi, tukafanya kazi, na cha muhimu tu kuandaa mkakati mzuri wa promotion ili mradi tukue. Kwa kuhusu swala kazi, sisi mfano actually mimi niko available tayari na nasema tu kwa yote ambaye anahisi tunaweza tukafanya kitu tukaua, tunaweza tukaua, lakini pia nimejaribu kuomba wenyeji wa huku kama kutakuwa kuna uwezekano wa na maproducer wao, sababu sisi sio wenyeji sana. Tunahisi wengi mfano Babylon Busy nahisi ndio kafika huku, lakini sisi wawili hatukuwahi kufika. Kwa hiyo ni vyema labda wangechukua hata vifaa, kwa sababu si pale hoteli tuliofikia ni kubwa sana na kuna sehemu kubwa ambao unaweza ukaweka kambi, labda ukaomba hata maproducer tofauti tofauti, hata watatu hata wawili, kwa sababu kuna hoteli ya kwetu na hoteli ya managers, lakini we are the, yani same, yani sehemu zipo nzuri. Kwa hiyo tunaweza tukaweka vifaa huku, tukaweka vifaa huku, wengine wakawa na rekodi huku, wengine tukawa na rekodi huku, tukaandaa mkakati mzuri na hisi hakuna atakayoshindikana. Kwa hiyo kuhusu swala la nyimbo, nyimbo zitapatikana. Niwakumbushe tu watu wa Burundi na watu wa Tanzania, nyimbo yangu ninayofanya Drama-T ni hit. Yani tushaandika verse ina hit. Yani hata tukitoa sasa hivi ina hit. Na inawezekana nikitibuka nitapost picha nitaipandisha leo leo ikatoka. Na kwenye show tukaiperform na itaiti. Watu wa Burundi nawategemea sana, tuachane na yote ila kazi zipo tutafanya. Nashukuru.
Kwako Mr. Blue.
Dali. Swali lake naye analo.
Jibu na hii.
Mjibu swali lako na mimi nitajibu.
Yes, kama D-Voice anasema tunaamini kama tunaweza pata nyimbo katikati ya weye na wasanii wengine wanasema kama Melanin, Alvin Smith, Mr. Champagne, wote wako na mahiti.
Yeah.
Kuamini kama kutakuwepo nyimbo ya Mr. Dayoo na wengine wasanii wako.
Kwanza kabisa mimi ni mpenzi wa mziki mzuri sana. Nakumbuka mara ya kwanza namuona Drama-T, nilimuona kwenye YouTube, nilikuwa nafuatilia fuatilia nyimbo za Burundi. Nikamuona, nikamfollow, nikamtumia DM, tukaanza kuwasiliana. Nilipenda anachokifanya, nikapenda mziki wake. Lakini kuna DJ Fernandez pia, si mnamfahamu Fernando, ni wa hapa Burundi pia. Napenda mziki wake, kuna wimbo wake naupenda sana. Kwa sikiza kwenye gari nilikuwa na bike hapa ngambia huyu jamaa anajua sana. Nikamuomba pia mwenyeji wetu kama baadaye anaweza kuja pale hotelini, tukakutana, tukaongea, tukapiga story, tukafanya na kazi zingine. Lakini pia kwa mara ya kwanza kumuona Mr. Champagne hapa, wanamuona sana TikTok na kwenye mitandao mingine ya kijamii. Mimi ni shabiki yake, napenda pia muziki wake. Nadhani kwa pamoja tunaweza tukajumuika leo ama kesho, kwa sababu tuna siku 5 tukafanya nyimbo, au sio? Na muda pia hata wa kuenda location kushoot upo. Kwa hiyo tutashirikiana kwa pamoja na ndugu zetu na watu wote. So kama kuna mtu anatazama interview hii mapema, tutakutana tu hotelini pale, atawasiliana na watu ambao wenyeji wametuleta pale, tutakutana kwa ajili ya kushirikiana kwenye kitu kimoja ama kingine, sio tu music, pia kama kuna wapiga picha, kama kuna watu madirector, kuna tofauti tofauti ambao wapo kwenye music wanaweza kukaribia pale, tukawa tunabadilishana mawazo na vitu kama hivyo.
Na swali lako ulikuwa unasema
Unajisikia aje kama legend iko katikati ya new generation, watu wanafanya vizuri, D-Voice, Drama T, Alvin, Melanin Boy. Unajisikia aje kama legend lakini anabakia anakuja hataki kutoka?
hataki kutoka. Kwanza naomba nimshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo ameniwezesha kuwa hai na ameniwezesha kwa sababu nikisema ni nguvu zangu nitakuwa nadanganya. Mungu ameniwezesha kuwepo hai. Ukiwepo hai kwanza ndo unaendelea na kazi nyingine. Iko cha kwanza. Cha pili, kupenda kazi yangu, naipenda kitu ambacho nafanya, hata bure naweza nikafanya bila hata kupewa fedha yoyote. Kwa hiyo iko cha pili, ila cha tatu zaidi nasikia furaha sana nikiendelea kukua, kwa sababu kama nilivyokuambia nimekuja hapa nikiwa na miaka 15, yani almost 16 years old ndo nimefika hapa. Kwa hiyo kwa sasa ni miaka 20 nimekuwa nikiona wasanii wengi wengi. Nimekuja hapa kipindi cha kina Lolilo, sawa, sijui yuko wapi huyo mtu, popote alipo, shout out wakina big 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 nani, Big Fizzo, lakini leo nakutana na wengine Drama-T. Kwa hiyo muziki wa Burundi unakuwa unazaa watu, na mimi nipo tu na watizama, naendelea na kazi zangu. Kwa hiyo hii ni baraka kubwa kwangu na nashukuru sana Mungu. Pia nawashukuru watu wa Burundi kwa kuweza kujua kazi zangu na kunipa nafasi nyingine ya kuja hapa. Nisiwe mwongeaji sana leo kwa sababu tutaongea mengi stejini. Kwa hiyo naomba niseme tu merci beaucoup. Merci.
Yes.
Bon, tunaenda kuuliza maswali mawili tu ya mwisho.
Okay.
Starboy, Kelos na Idris, swali moja moja afu tumalizie. Karibu.
Yes, I'm the Chief from Star TV. Kumbure kugira abantu ntibibwire ibintu. Kino kibazo ndacerekeza kuri Drama-T. Kuko turabona aba artiste b'Abarundi bari hano, ariko rero aba artiste b'Abarundi babuze hano muri Ernest Nganyere. Habaye ikibazo cyahe kumbure kugira ngo cyane. Murakoze.
Nibaza ko kutaboneka kwabo, nibaza ko si empêchement nini cane ku ruhande rwa organisation canke koba ko hariho kudahuza. Ni igikorwa kidashobora kujamwo abantu bose. Ngira urabona ino meza ni ndende cane, so tuvuze abantu bose bari kuri affiche bicareko, nibaza ko batoronka ahantu bakwigwa. So twaravye bashobora kuba bari available n'abashobora gutanga ubuhamya byo tuzokora samedi, and then ni nabo bashoboye kuboneka. So nibaza ko gikuru nuko twe duhari n'abandi bazoba bahari samedi, twabaserukiye. Yeah.
Kelos.
Nitauliza swali nao wasanii wenzetu kutoka Tanzania, but I will use English because I think Swahili inasumbua sana. Okay, Tanzania is one of the respected country in Africa because you guys supported so many countries to get their freedom. Now we are building Africa and industry music. Which support you see we need as Burundi to get to the
I think support ambayo mnahitaji, yani ambayo mnahitaji as a Burundi artist kuenda international au nje ya mipaka yenu, ni nyingi, lakini kwa haraka haraka nafikiri ku collaborate with other artists, nafikiri hiyo itawafaa zaidi, kama alivyosema D-Voice kwamba Drama-T kiukweli nilikuwa namfuatilia na nikaona kwenye YouTube viewers wake ana zaidi ya milioni 5, 5 million, 6 millions. I was like, au hii inakuwaje hii? Tunamhitaji huyu mpaka Tanzania, tunahitaji everywhere. Kwa hiyo inaonyeshwa kwamba kuna support kubwa Burundi ipo ya mafans, lakini mkipata support nyingine kubwa kutoka Tanzania pia itaongeza kutoka 5 million to 10 million.
Kwa hiyo tunafanyaje? Lazima tupate collabo. Collabo zitasaidia tupate push. Huyu aje kule Tanzania, nimemwambia akija atafikia nyumbani kwangu au atafikia kwa Mangi au Wasafi, hawezi kosa sehemu ya kulala pale. Kwa hiyo hakuna tabu, hicho cha kwanza. Kwa hiyo collaborate. Cha pili kufanya media tour, aje Tanzania achukue watu wake, si ndio? Aende Kenya, aende wapi. Kwa hiyo kuna vingi vya kufanya, lakini cha kwanza ni lazima amwombe Mungu, Mungu amsaidie kufika huko. Kile naweza kuwa nimejibu hapo.